Soma mpaka 17 alafu utaniachia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Ayubu mlango wa 42 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 17. Neno la Mungu linasema, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo akamwendea nduguze wote waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani. Wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtunza moyo katika habari ya huo uovu wote Bwana aliouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete na ya dhahabu kila mmoja. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 18,000 na ngamia 6,000 na jozi ya ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Akamuita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamuita jina lake Kesia, na watatu akamuita jina lake Keren Hapuki. Katika nchi hiyo yote hawakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu. Na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi 4. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku. Amen.
Nenda tu moja kwa moja.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona neno la Mungu linasema Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisikii sauti ya wana Mispa. Bwana Yesu asifiwe. Mna amani kweli? Neno la Mungu linasema Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Bwana anasema akaugeuza uteka wa Ayubu? Hapo nyuma ukisoma kuanzia kile kitabu cha kwanza cha Ayubu unaona mapito ambayo Ayubu alipitia. Bwana Yesu asifiwe. Unayaona mateso aliyopitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linasema kwamba Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko ilivyokuwa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba vile alivyokuwa navyo mwanzo vilikuwa vimeondoka vyote. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu akabaki ni mtu ambaye hana kitu chochote, akabaki ni mtupu. Amebaki yeye na Mungu pamoja na mke. Bwana Yesu asifiwe. Hana wana wala hana mali tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akaenda akambariki. Neno linasema akampa mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Akambariki vingi kuliko vile alivyokuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anambariki kwa namna gani? Tunaona neno la Mungu linasema Mungu akawachukua nduguze na Ayubu, wakaenda kwa Ayubu kula pamoja naye. Wakati wanafika kule, wale wale ndugu ndio walioshurutishwa kumpa Ayubu utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huenda kuna mahali ambapo umepita umeishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Huenda kuna mahali ambapo umepita huko kwenye ukame. Huenda kuna vitu ambavyo ulikuwa navyo sasa hivi vimeisha. Mpaka ndugu zako wamekukataa, wamekuacha. Hakuna mtu anataka kuja kwako tena. Maana wanajiuliza hata wakija kwako watakula nini? Wanajiuliza wakija kwako watapata nini? Huenda wakati walikuwa wanakuja kwa sababu wanajua watapata kitu. Pengine wakati wakija walikuwa wanajua wakifika kwako wanapata ada za watoto wao. Wakija wanaumwa walikuwa wanapelekwa hospitali. Wakija wana njaa walikuwa wanapata vyakula. Wakifika kwako hawatoki mikono mitupu. Lakini imefika wakati wamekata tamaa, hawaji kwako tena. Imekuwa kama kwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyekuwa anataka kufika kwa Ayubu tena. Na huenda kwako hakuna anayetaka kufika tena. Lakini neno la Mungu linasema hivi, pamoja na kuwa wamejiona wao weza wako vizuri kuliko wewe, Mungu anaenda kugeuza uteka wako kama alivyogeuza uteka wa Ayubu. Mungu anaenda kuyabadilisha maisha yako kama alivyobadilisha maisha ya Ayubu. Mungu anaenda kubadilisha mwisho wako kama alivyobadilisha mwisho wa Ayubu. Neno la Mungu linasema mwisho wa Ayubu umekuwa mzuri kuliko mwanzo wake. Maisha ya Ayubu yamebadilika. Nani ameenda kubadilisha? Neno la Mungu linasema ndugu wale wale ndio waliokuja, marafiki wale wale ndio walioleta. Bwana Yesu asifiwe. Wao ndio walioleta pesa zao, wao ndio walioleta pesa zao za dhahabu, wao ndio walioleta vitu Kwa kupenda. Lazima Bwana akawashurutishe, lazima Bwana akawaguse, lazima Bwana akawasukume, akachukua vile vilivyo vya kwako akuletee, maana ile ni ya kwako, ni hazina. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alipewa maana ilikuwa ni hazina ameweka. Vile alivyokuwa anamtumikia Mungu, vile alivyokuwa anatoa mwanzo, hivyo ndo Bwana alivigeuza kuletwa kwake. Unachokitoa leo mtu wa Mungu, ile ni hazina yako umeweka mahali fulani, ni baraka yako umeweka mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe toa tu, maana ni kwenye benki unaweka, na kule umeweka fixed account inazalisha kidogo kidogo. Siku vikija vinakuja mara mbili ya vile ulivyovitoa. Lazima Bwana akupandishe na kubadilisha historia ya maisha yako, aibadilishe ikawe kama historia ya Ayubu. Haijalishi ni matajiri wenzako wamekucheka, haijalishi ni wafanyabiashara wenzako wamekuteka, haijalishi ni wateja zako wamekucheka, na wengine wamehama kwako maana wanasema tuende tukafanye nini tena, na wengine wanaongea maneno ya kufuru, wanasema amekuwa akikimbilia kanisani na kutoa na nini. Nataka nikuambie leo unaenda kupata kitu ndani ya madhabahu. Kile walichoona kwamba una nini, leo unaenda kupokea. Kile